Yanga lazima wasikie aibu sana.
Kwa nini?
Yaani mi nasema hata kujitokeza, yani wawe na aibu kubwa sana, kwa sababu leo wamekimbia uwanja wa Azam Complex, wamekimbia kutokana na madudu yao.
Azam Complex.
Madudu yao ni kwamba wanapita mlango wa nyuma, wanapigwa shindano kule nani ndani ya vyumba vya dressing room. Kwa hiyo yote hayo yamegundulika, kamera za Azam
Kwani hapa hakuna kamera?
zimewanasa, na kwa hilo wameamua kwamba jambo lao halifanikiwi. Kwa hiyo wamekuja sasa, wametufuata sisi, wamemfuata wanaume wenzao. Unajua KMC, uwanja wa KMC wamiliki ni manispaa ya Kinondoni, sawa bana. Sisi tumekuja hapo tumepanga, na mimi nakuuliza swala moja kwamba kwenye nyumba mpangaji wa chumba moja anakuwa wangapi?
Mmoja.
Mmoja, si ndio? Utakubali hilo? Kwa hiyo huyu mwenzetu amekuja, si muona, yani amekuja kama mke wetu, amekuja kwenye nyumba ya mwanaume, na juzi kaja kanisafishia chumba changu, kamefanya usafi.
Kafanya usafi.
Hao ndio utopolo, yani wao ndio wanastahili status hiyo, kwamba wameona kwamba kwa mwanaume chumbani pako pachafu, wameleta fagio lao, msemaji wao, na wakaleta watu wake, wamekuja kufanya usafi ili chumba kingae.
Kwamba kulikuwa kuchafu huko ndani.
Sasa sisi tuna shughuli moja naye, basi tutamtunza sisi. Sisi mke wetu tutamtunza. Tutamtunza.
Wanacheza hapa timu ya wanaume, wanacheza hapa pia timu ya wanawake. Kwa hiyo ina maana wote sasa hivi mechi zenu za ligi za kombe la shirikisho mtakuwa mnakipiga hapa.
Yani unajua wale tunasema ni wakimbizi, wale kila sehemu wanaenda wanatoroka, wanatufata. Sasa wamefika hapo, ndo wamefika
Wao wanasema,
wenyewe, watakuja kuondoka hapo. Weka kauli yangu hiyo, hao utopolo wenyewe watakuja kuondoka hapo, shughuli watakayoipata hapo. Maana mwaka huu hatuna huruma na mtu, ubaya bwela, tutakuwa nao Bennett hivyo hivyo mpaka ligi ishe na ubingwa tuchukue.
msemaji wao anasema kwamba hata mkihamia Bunju, Kisarawe, wanakuja huko huko.
Waje, waje, si mke wetu. Mwache aje, kwa sababu ni mke wetu. Sisi tukiondoka hapo na atatufuata, tunakwenda.
Na nyewe mko tayari.
Hawezi akatuacha. Na mimi niko sasa utamkataa mke bwana? Mke utamkataa ndugu yangu? Mwache aje. Na mimi namtaka aje. Na mimi nimefurahi kuja kwake hapo. Hapo ndo tutamaliza. Na kumaliza, samani, kumaliza sio kwa mambo ya ajabu ajabu.
Mnatamani kuja kucheza dabi hapa hapa?
Mambo ya sijui wanachoma shindano, sio wanapita mlango wa nyuma, sio mambo ya kutembeza tembeza bahasha, hiyo hamna. Sisi vitu hivyo hatuna. Sisi unajua ni timu kubwa katika Afrika bana. Sisi tumeshakuwa. Sisi Afrika tunafahamika, sio wao. Kinafasi tuko nafasi ya 6, wao walipo hata hatuelewi.
Bado wanajitafuta.
Nasema hivi, kama kujifunza kucheza michezo ya kimataifa wamejifunza kwetu. Hiyo wakubali wasikubali, watake wasitake, huo ndio ukweli. Hayo mafanikio wanayopata sasa hivi ya kuingia sijui group stage na nini, kutokana na kujifunza kwetu kwamba hiyo mashindano ya kimataifa inachezwaje.
Wamechukua somo lakini hawataki kukubali.
Wakubali, lazima wakubali. Huo ndio ukweli kwamba wamejifunza kwetu.
Lakini mzee wangu, unaona inawezekana ikapigwa dabi hapa?
Unajua mwandishi, nasema hivi, yani samani nakatiza swala lako hilo, nikuambie kitu kimoja. Unajua timu ya Simba ya sasa hivi, timu ya Argentina, shirikisho la Argentina wameleta ombi kwa Simba kwamba timu ya wavulana na timu ya wanawake wote waende wakawakilishe taifa la Argentina kama timu ya taifa.
Ya kweli hayo mzee wangu?
Ndio nakwambia ya ndani sasa, hizo hizo za ndani. Na wamekubali kwamba timu ambayo ina kiwango hicho Tuko tayari kuwapa uraia wa Argentina. Hii timu sio mchezo, hii timu haistahili kucheza Tanzania wala Afrika sehemu yote. Sisi tunataka hao vijana. Hiyo ndio Simba.
Kutoka Argentina
Mwaka huu tunatamba kifua mbele, hamna wa kutusimamisha. Weka maneno yangu hayo ndugu yangu, hamna wa kutusimamisha sisi Tanzania hii.
kwenye ligi na kombe la shirikisho.
Iwe ligi shirikisho tunakuja nalo hivyo. Shirikisho tutawaonyesha kwamba fainali inachezwaje na tutamkabidhi Mheshimiwa Rais kombe hilo la shirikisho. Unajua sisi Simba ni watu wa historia, au sio ndugu yangu bana?
Wao washatanguliza medali.
Sisi ni watu wa historia. Sisi nchi hii tunaweka historia kila kukicha. Wao wanafuata historia zetu na bado hawafanyikiwi.
Tuna siku chache kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Unaona ni maeneo gani kwenye kikosi cha Simba waongeze nguvu?
Sisi unajua, yani tuna kikosi kipana sana. Unajua mtu anapokuwa benchi, kwa mfano Shabalala ambaye ndio ni tegemezi letu, lakini leo anapokuwa benchi sisi hatukuwa na wasiwasi kwa sababu tunaye Noma. Noma ni balaa, ni noma kweli.
Kama lilivyo
Kwa hiyo sisi acheze huyu acheze huyu, sisi hatuathiriki. Tuna kikosi kipana na bado dirisha dogo likifunguliwa mwezi wa Januari, mwamba mwingine anaanza kucheza.
tarehe 15 hivi
Mwamba mwingine anaingia Mpanzu.
kwanza.
Sasa hapo ni balaa tupu na Kizumbi anakuja. Yaani nakwambia jamani, hao watatukimbia KMC hapo. Watatukimbia, si wametufuata, watatukimbia.
Kwa hiyo dabi ipigwa hapa hapa.
Sisi waje, sisi tuko tayari. Sisi hata Jangwani tuko tayari kwenye matope pale kupiga derby. Tuko tayari kucheza nao. Jangwani pale kwenye matope yao pale.
Amekufunga mara 4 mfululizo ujue.
Kunifunga, alikuwa ananifunga kwa sababu tulikuwa na maduka. Leo niweke wazi, maduka tumeyaondoa. Sasa duka limeenda kule linasinzia kwenye benchi. Kwa sababu gani? Yale mashindano zile mpaka wanasinzia sasa.
Mbona hatari mzee wangu.
Si umeona kwenye klipu jamaa anavyosinzia pale? Hoi. Sasa yale ndio yalikuwa maduka tumeyaondoa. Sasa hivi tuko safi.
Umeamua kusafisha.
Tumeshasafisha. Na hivi hata chumba chetu cha KMC wametusafishia tayari.
Leo hii ni mchezo wa ligi kuu. Kumbuka mchezo wa mwisho Young Africans waliibuka na ushindi kwa kupitia mikwaju ya penati. Leo wanakwenda kukutana na Ubaya Ubwela Simba ikiwa imetimia, ikiwa tayari na wachezaji ambao kwenye mchezo uliopita walikosa, walichelewa kuanza kwa sababu ya vibali, lakini leo wako fiti. Mzee wangu vipi?
Poa tu, poa ndugu yangu, habari yako?
Salama kwema.
Pole na shughuli. Kumekucha.
Kumekucha.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Sasa imeangukia kwa wanawake. Maana kule tuko tumekaa kwenye baridi.
Baridi na wanyanyasa
Na hapo kwa upande wa wanawake baridi vile vile inatupuliza. Kwa hiyo hiyo baridi mpaka mwisho wa msimu hatungatuki pale.
kwa wanaume na kwa wanawake.
Kote kote, yani Ubaya Ubwela.
Iliyopita waliofunga kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya jamii walitubahatisha, na unajua penalty haina mwenyewe, lakini historia toka ligi kuu ya wanawake ianze Tanzania, sisi tumewapiga tu mpaka tumechoka.
Leo vipi?
Ndio maana ngao ya jamii tukafanya kidogo kuwaregezea, lakini angalia record toka ligi ya wanawake ianze, kama kutufunga ametufunga mara hii moja basi, hajawahi kutufunga na sisi tunamtawala. Kwa sababu yule sasa, huyu mwanamke wa Yanga Princess tunasema ni mai wetu. Ni mai wetu.
Na leo mnachukua alama 3.
Leo kama kawaida, yani matokeo yanajulikana. Leo tumekuja kuangalia tu tunavyo, yani magoli mangapi tunafunga, lakini uhakika wa ushindi uko pale pale.
Mkishinda mnaendelea kusalia kileleni kwa ligi kuu ya wanawake, lakini pia kwa wanaume. Kwenu Simba mnapata raha kiasi gani?
Nakwambia hivi, raha raha tupu, kwa sababu unajua miaka mitatu tumeteseka na wametunyanyasa kwa wakubwa. Kwa wanawake sawa, tuna watawala. Kwa hiyo lakini sasa mwaka huu tumejipanga na tumejizatiti